Kunikasirikia, unakuja unasema utanipiga nini?
Mambo vipi? Karibu kwa mara nyingine. Kwa mara nyingine hapa tumerejea na self-proclaimed entertainment critic officer. Wewe ni self-proclaimed. Mbona unajiita hivyo?
No, not self unanikosea heshima na ni mwaka mpya, Plug.
Eh.
Usiseme I'm not self proclaimed.
Eh.
I have worked for that name.
Ah.
I have earned that name and I have graduated na hiyo jina. Entertainment Critic Officer Kenya ni mimi peke yangu. Tanzania kuna kina Mwijaku na kina Baba Levo.
Ah.
Au ni ma DC kule. Sasa mimi ni DC wa huku. So I'm not self proclaimed, but I have worked to have this name. Ndio.
Na tukizungumzia kuhusu masuala ya burudani, umekuwa mafichoni kwa muda mrefu, umekuwa wapi?
Kweli kweli. Kwa masuala bora, unajua kwanza nilikuwa nataka ni rebrand kidogo, nilikuwa nataka ni kugrow YouTube yangu na imenisaidia sana, nimegrow. Lakini sababu nimekuwa nje entertainment, naona kama entertainment imekufa. Na pia nimeona wasanii wameanza kulala, na pia nimeona pia kuna wasanii wameanza kukosa adabu. Umeelewa? Na hapo ndipo ndo mimi huwa nakasirika sana, kukosa adabu mpaka inafika wakati sasa mnaanza kunitukana mimi mwenyewe. Plug, unajua nimeita hii press sababu nilikuwa Mombasa juzi, nikasikia kuna jamaa fulani katika radio kubwa nchini ametaja jina yangu akasema atanipiga. Hiyo ndo nimekasirika, nikasema nilikuwa Mombasa, by the way, hii ni ukweli, nilikuwa Mombasa. Nilikuwa nimeenda kule Mombasa kuona mamangu na bado kutuliza akili. Nimekatisha safari yangu ya Mombasa. Nikasema naja Nairobi kudeal na hiyo issue psychologically. Psychologically nakuja kudeal na hiyo issue. Issue ilikuwa hivi, Plug. Obinna, acha nisitumie jina, nataka kutumia na jina yake sababu yeye si Obinna, yeye si Mnigeria. Thomas Magana alipost akasema sijui oh, Tumbili baby mama wake sijui ni nini. Mimi nikaenda pale katika Insta story yangu. Insta story Instagram ni yangu. Chochote nitakapost kwa Instagram ninajipostia mwenyewe. Nikapost nikasema ya kwamba hata I guess sijui kama niko na hiyo post hapa ama nataka kusema the exact words I said. Kama sina kwa bahati mbaya nitaregelea. Ngoja kwa maneno hayo hayo, screenshots ziko wapi? Ndo hii. Unaona? Nikaandika Tumbili's wife not baby mama is really suffering. Kwa nini nimesema ni wife not baby mama? That woman Tumbili amekaa na huyo mwanamke for more than 6 years.
Lakini kakangu, na swali, kukaa na mtu imaanishi ni mke wako.
Kikatiba ya Kenya, wewe unajua katiba ya Kenya wewe? Unajua katiba ya Kenya, wewe ni Mkenya?
Na anafuatilia katiba ya Kenya.
Inasema unaishi ukiishi na mwanamke for how long ni mke wako?
Labda tuambie wewe, inaonekana uko unajua mambo ya katiba zaidi.
Katiba inasema if you stay for someone even for 6 months, you are ile kumetoshiana kukuitana husband and wife.
Na maybe Tumbili anataka talaka na ndio maana akaamua.
Sasa susikize, hiyo sijui kama alikuwa anataka talaka. Akasema Tumbili's wife not baby mama is really suffering. There was a time back I did an interview with her, but I haven't posted it. Reason being I feared breaking the bro code between me and Tumbili. Tukiwa hapa National Theatre, huyo bibi ya Tumbili alikuja hapa National Theatre akaniona bro, tukakaa tukaongea, nikafanya interview na bibi ya Tumbili, akalia akaniambia how the things were. Umeelewa? But sababu ya heshima yangu na Tumbili, even I told Tumbili because Tumbili came an hour later, nikamwambia bro, wife wako nimekutana naye, akaniambia Mboya, usipost hiyo video, let's like acha tu nini iishe. Mimi nikasema ni sawa, sababu nakuheshimu. Umeelewa? Sikupost hiyo video. Haya. Nikasema that woman cried to me saying how Tumbili leaves her and her kids and the kids hungry, having one meal a day, but Tumbili is flaunting with girls. Huyu mwanamke aliniambia hivyo. Sababu ukiangalia Insta stories za Tumbili ama nini, Tumbili ako na demu huyu, ako na demu huyu, ako na demu huyu, lakini mwanamke alikuwa ananiambia wanalala njaa ni kwa nyumba. Umeelewa? Nikaendelea kukusema hapa, hii ni Insta story nasoma. The woman said Tumbili changed habits after friendship with Oga Obinna started. Wakati urafiki ya Oga Obinna na Tumbili ilianza, huyo mwanamke alianza kuteseka pale. Sababu gani? Sababu Tumbili anaishingi kwa Oga Obinna. Hiyo ni true. Tumbili anashindana na Oga Obinna kila mahali. Mpaka kuna wakati tulikuwa hapa, tulikuwa na meeting ya sisi online media, mpaka tukakuja tukauliza Tumbili, kwani umeolewa na Oga Obinna?
Sababu kila mahali Oga Obinna yako uko hapo. Like we just joked with him. Kwani Oga Obinna amekuoa? You know? Because everywhere ako huko. Mpaka time ya familia hana. This woman told me with her own mouth. Akaniambia kwamba this alienda kwa Oga Obinna. Oga Obinna anamuongelesha madharau, anamuongelesha vyenye, anamuongelesha vibaya. The woman, the only person that anasaidia mwanamke sometimes ni Jalas. Ndio sometimes anasaidia nani? Huo mwanamke. Kitengela. Sikiza. Nikasema hapa kwamba Tumbili sleeps at Oga Obinna's house then goes home mchana eti to take the kids to shoot them for IG stories, which is true. Sababu tukiangalia katika Insta stories za Tumbili anapostingi watoto wake akiwa na wao. Umeget? But huwa halali hiyo nyumba. Umeelewa? Huwa halali nini? Hiyo nyumba. Alafu nikasema hapa ya kwamba the woman is passing through a pain. Tumbili needs to man up or I promise I'll post the video. And Obinna, stop misleading your friend. Hapo kuna mahali nimetokana nani Obinna?
Hapo ukiangalia maneno yako ni kama unamwekelea Obinna lawama. Ilhali unajua ukimwambia Oga Obinna stop misleading your friends, inamaanisha ni kama wamwekelea Obinna lawama, yeye ndo anapotosha familia ya Tumbili.
Nimemwambia stop. Stop misleading. So anafaa kuacha.
Ni kama sasa ndio maana labda alikukasirikia.
Sasa ngoja kunikasirikia, unakuja unasema utanipiga nini? Nataka nikwambie hivi eh? Mimi Obinna nilimtaja pale aache kumislead yule jamaa mwingine. Ye mwenyewe ashapotea. Ye mwenyewe ameshapotea. Ye mwenyewe ashaoza. Ye mwenyewe ni maembe yameoza. Sasa anataka aozeshe mwingine. Obinna anataka kukozesha nani? Tumbili. Anakuja na ni text ananiambia, siku ni text tu. Anasema mpaka kwa radio. Nataka kupiga mtu. Are they promoting violence? Because alinisema live on
Oga Obinna na ile kazi anafanya, unaona kama anakudhalilisha kiplani.
Ngoja nikwambie tu, achana na maisha yake. Nataka kukwambia nimetoka Mombasa, nimekuja Nairobi. Nilikuwa Mombasa, nilikuwa nimekwambia nilikuwa nimeenda huko kwa sababu nini? Nimekuja sababu Obinna amesema atanipiga. Nimekuja hapa anipige. Mimi si mtu wa kutishiwa na vitisho baridi. Umeelewa? Anasema live on radio. Hata ningeomba tafadhali. That's why I posted this on my Instagram. Tafadhali entertain nonsense. Nini ni watu ambao you don't entertain stupidity. The way Obinna said he will beat me on live radio, tafadhali I would wish you guys to take actions. Take actions on that person. How does he promote violence on radio, live radio? Ama radio akiwa na Eric Omondi wakifanya beef zao, walikuwa wanajibizana hapo. Presenter the same. Wakiwa na beef zao so wanajibizana hapo. Kwani is radio is wasikize news za radio, news za sports, news za politics, asikize good music. Ha? Nataka kumrahisishia Obinna kazi. Nataka kumrahisishia nini? Kazi. Amesema mahali popote atanipata atanipiga. Nataka kumwambia hivi. Nampatia Obinna siku 3. Asiponitafuta mimi nitaenda mpaka kusi Thomas Magana.
Lakini ukiangalia vile mambo yanaendelea ni kama unajaribu kushindana na ndovu kunia, utapasuka msamba kakaangu.
Ndovu gani? Ndovu gani? Ndovu gani? What does Obinna have?
Kakaangu Obinna ana hela, wewe hauna hela.
Ah, hela gani? Okay, tuanze na hela gani?
Kakaangu Obinna ako na kazi, anafanya kazi safi kwenye redio, wewe huna kazi.
I don't want to miss, I don't want kukosea watu wanafanya kazi kwa redio heshima.
Maybe.
But we know payments za radio vyenye zinakuwa. Pia tunajua watu wanafanya kazi hata kwa radio na TV pia there are sometimes huwa hawalipwi in 3 months. We know.
Kitu kingine pia gari lipo kwanza Mercedes Benz, wewe huna gari.
Ana gari. Nataka nikwambie hivi, siwezi kudanganya mbele ya Mwenyezi Mungu. Obinna hajanunua Mercedes yake cash. Take it to the bank.
Uongo kakangu.
Nakwambia ukweli. Ukitaka gari plug Mombasa, Mombasa ni side gani hii? Mombasa nakwambia hivi. Mombasa, enda Mombasa utapatiwa hata TX, hata Lexus kile kama ya rais wetu Ruto. Utalipa miaka 20.
Lakini kakangu
Kulipa mdogo mdogo. Mimi kama ningetaka gari saizi Mercedes ningeenda nikuchukua, lakini mimi kitu huwa sitaki sipendangi madeni. Sipendi madeni. Kitu Obinna amenishinda nayo ni vitu ngapi?
Tano. Cha kwanza kitu Obinna amenishinda nayo ni tattoo. Sina tattoo kwa mwili. Kitu Obinna ameshinda nayo ni tattoo. Sina tattoo kwa mwili, hiyo ni kwanza. Cha pili, kokoro, kitu Obinna amenishinda nayo mimi, siwezi kukudanganya, ni nini? Baby mamas. Hiyo ndo kitu Obinna ameshinda nayo. Sina baby mama hata mmoja. Yeye asija ako na wangapi? Kitu kingine Obinna ameshinda nayo peke yake ni no talent. Obinna hana talent yule. Hana talent. Nataka kukuhakikishia ile kijana kwanza si mfani. Mimi sijawahi sikia comedy show ya Obinna itameitwa mahali aenda perform comedy. Yeah, unaweza cheka.
Hapana kakaangu. Huyu ni mtu ambaye amefanya hadi Churchill show.
Churchill gani kwanza?
Hadi video zake za sambao kule Nigeria.
Ati wapi?
Nigeria?
Nigeria wanamjua?
Eh.
Acha nikwambie, hata si Nigeria, Tanzania Obinna hajaienda. Tanzania wamjui. Yule jamaa hata ngoma ametoa ngoma, si ndio? Ametoa sijui ngoma ngapi? Nitajie ngoma Obinna moja tu, moja tu nitajie. Wewe mtangazaji wewe, plug. Nitajie ngoma ya Obinna moja. Nakupatia tao saizi hapa. Nitajie ngoma ya Obinna moja saizi, tao nakupea.
Kuna wimbo fulani ametoa unaitwa Wa Miondoko hivi.
Nitajie inaimbwa aje? Imba. Unajua kama ngoma Diamond, yatapita yana mwisho. Nitajie ngoma na uniimbe, imba verse moja. Tao hiyo nakupea. Tao mbili. Nitajie ngoma Obinna moja, hata mwenye anajua ndio itatao mbili. Tao tatu. Nitajie ngoma Obinna. Tao nne.
Kakaangu jameni.
Nitajie ngoma Obinna na uniimbie mistari pale.
Mbona una chuki na ngoma za Obinna?
Eh? Ama nikuongezee mpesa hizi zinaweza fika kama 10 I guess. Naweza kukuongezea mpesa nikupatia hata 15 ama 20. Nitajie ngoma Obinna yote unajua. Yule jamaa kitu nataka kumwambia hivi. Hana talent. Hana talent, yes comedian, hana chochote. Okay? Mimi kitu nataka tu kuambia Obinna. Amesema atanipiga. Nimekuja Nairobi anipige. Na asiponipiga mambo yataenda vile zitaenda. Na kitu kingine nataka niseme hivi. Nataka kumwambia Obinna kwanza hata before anipige. Nataka kumuuliza tu ajue kitu kilitoa Shaffie Weru kisa. Asipochunga kiss pale mwezi wa 4 ni mbali.
Mbona unatabiri mambo mabaya kwa maisha ya Obinna? Ni kama humtakii.
Mtoto akililia wembe mpe. Mtoto akililia wembe nini? Tunavyoongea ni venye sijabebeba hiyo, niko na OB number. Nilichukua OB number nikiwa Bamburi ni police station nini DCI huko. Nilichukua OB number huko, niko nayo. Akijaribu kuni wui, ile siku Obinna atajaribu tu kunifanyia chochote. Haki ya nani? Mungu mmoja. Mtaonea ni from hapo. Sasa ndio utajua ni kwa nini anaitwa Thompson Magana. Ni kamiti. Atakuwa mgeni huko kwa kamiti. Kwanza hizo matatu zake wanapepea ndanga ni watu wako na matatu hivyo.
Kwa hivyo ni kama hili ni swala ambalo unasema utashirikisha mawakili hivi na mahakama pia.
Si wakili, tutashindana sasa ki nguvu zenye anataka. Kama hajafunzwa na watu wa kwao, atafunzwa sana na ulimwengu. Mimi nimemwambia siku tatu, asiponitafuta nipige mimi ndo nataka kumtafuta.
Umpige ama utafanya nini?
Sinione nini atanifanyia nini? Kwani mimi anadhani mimi kwani President Ali? And then mimi ni mfupi mfupi kama ni President Ali. I want to tell Obinna this time umeguza wrong number. Mteja uliopigia sasa hivi ni number wrong. Na amalize ni kulipa deni ya gari ya Mercedes, ama sivyo itapokonywa akiwa ni kamiti.
Kakangu, tungependa umpigie Obinna tusikie kile atakisema.
Mpigie. Sina shida, mpigie live.
Hebu nishikie hapa kwenye microphone hapa. Tusikie kile atakisema.
Acha nikushikie, mpigie live.
Tusikie kile atakisema hapa.
Mimi nataka kumuuliza niende lini anipige. Live, yani hakuna story ya kubabaika, niende lini anipige?
Haya, tuone hapa. Namba ndio hii hapa. Sijui kama atashika lakini
Mpigie live, muulize.
atasikia.
Ako another.
Or call back later. Safaricom.
Is for you.
Hello bro. Ni aje?
Poa sana, niambie.
Tuko fiti na sasa tuko mbele ya kamera tunapiga story kidogo.
Eh,
Nataka watu tusikie kwanza, tusikie vile mambo yanavyoenda. Sasa hapo hivi tumekutana na yule kijana ambaye mnasumbuana naye.
nani?
Huyu anaitwa Mboya huyu.
Ah, I don't want to talk to that idiot.
Yaani kuna vile anataka yani amekata simu kakangu. Da! Obinna amesema hataki kuongea na huyo mshenzi, wewe ni mshenzi.
Sasa ndo nakwambia ameogopa. Ameogopa. Kama wewe ni mwanaume si unafaa uniongee na mimi.
Umemkwaza ndio maana.
Mimi nataka nikwambie hata usimpigie simu sasa hivi. Mahali popote Obinna unajua ako, nipigie simu nikuje mimi. Mahali popote utajua mahali Obinna. Mtu yote mahali unajua Obinna mahali yako kuanzia sasa hivi. Nimefikiria nilikuwa nataka kwenda Kisefero lakini nimeona huko nitamfanya huyo kijana aende home bila kazi. Tusikutane kwa kazi kwake.
Wengi wanadai tangu uanze kupata hela za YouTube umekuwa na kiburi, ndio maana unaongea hivyo.
Si kiburi, bro, acha nikwambie si kiburi, but also sitataka kukua mistreated. Sitaka kudharauliwa. Umeelewa? Obinna represents 100 fools. Yaani kama kuna full representative ama bunge akiwa na mwakilishi wa wajinga, Obinna anafaa kuwe bungeni hapo. Umeelewa? Sababu yule ni hana akili. Watu wengi sitaki kumwingilia ile jamaa, sababu yule niko na siri zake mingi sana. Niko na mambo mingi sana nataka kumwambia. Kama nataka twende kikotini tutaenda. Kama nataka twende wapi tutaenda. But siku tatu kama hata kwa amenitafuta mimi nitamtafuta, anipige. Mimi si mtu wa mdomo mdomo.
Kwa hivyo uko ready kupata majeraha kwa sababu ya Obinna.
Anipige. Ndio nakwambia anipige. Anipige na ngumi gani yenye itatoka Sugunya manini, anipige na ngumi yoyote, anipige. In 3 days, 72 hours, if he won't beat me, I will look for him to beat me. Because he said he will beat me. So I must be beaten. Umeelewa? I must be what?
Lazima upigwe.
Lazima nipigwe, yes.
Aha.
So mimi siogopi chochote.
Aha.
Okay? Mimi siogopi chochote. Siku tatu tutafutane plug. Nilikuwa nataka kwenda Kiss lakini sioni nikienda Kiss sababu sitaki kwenda huko nimletee vurugu kazini kwake. Lakini mahali popote atakuwa hako tutakuwa kuwa na yeye. Ndio.
Mtazamaji, nimejaribu kumpigia Obinna simu akakata simu, akasema,
Anaogopa, sema nimejaribu kumpigia Obinna simu akamwogopa Mboya.
tukapiga simu tukaongea na yeye akasema, mi nazungumza kile ambacho amekisema.
Seregelea, sema mtazamaji sema lakini akakata sababu gani?
Akakata akasema hivi, "I don't want to talk to that idiot." Tayari nyinyi mmeshasikia Mboya inadaiwa kwamba anatishiwa maisha na Obinna anataka kumpiga vibaya, vita vikali, sio? Wewe kama mtazamaji, wengi wanadai kwamba Mboya amemea kiburi, ndio maana anabishana na Obinna.
Sijaanza mabishano jana ama juzi. Tulipigana na Krg mpaka mwisho wa siku akainua mikono. Tukapigana na Butita mpaka mwisho wa siku akainua mikono mpaka wakaniomba msamaha. Sasa na hao wako na talent. Oh, sorry, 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 sorry. Krg, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Watazamaji nisameheni, sorry. Krg ana talent, sorry. Butita ndo ako nayo. Butita ako na talent ya kuandika script. Krg hana. Krg hana talent.
Ukiangalia kile ambacho kinaendelea pale, mashabiki wanadai Mboya tangu aanze kupata hela za YouTube kiburi kimemjaa.
Sina kiburi.
Unashindana na ndovu kuni na utapasuka msamba.
Sina kiburi.
Unajaribu kupigana na Obinna, Obinna mwenyewe anakushinda kihela.
Nchini Kiela. Tutoa Kiela toa, nchini Kiela.
Ako na magari mengi sana.
Magari ako na malizia statement yako, ako na magari.
Ako na magari mengi sana.
Malizia statement, bado hujamalizia. Ako na magari.
Magari mengi.
Hujamaliza statement. Ako na magari mengi sana ya loan. Maliza hivyo.
Kakangu, mimi najua Obinna ako na magari mengi. Wewe hauna gari.
Ya loan.
Hauna gari, sio?
Sina gari, ndio.
Ndio, hauna gari. Obinna ako na kazi ambayo mwisho wa mwezi anajua kuna milioni yake kadhaa inaingia pale kwenye simu.
Sitaki kusema hiyo kazi alihongana akapewa, lakini tuendelee.
No, lakini anaingiza do.
Sitaki kusema alihongana akapewa.
Sababu pale mwenye angefaa kukaa pale kwa ile nini alikuwa ni Dr. Ofweneke. Ndio angefaa kukaa pale, lakini kulikuwa na bro, mimi niko na za ndani. Tuendelee.
Kakangu Obinna ana hela, wewe hauna. Hauoni kama unajikoseshea heshima wewe?
Ndio nakwambia mwenye angefaa kukaa pale, nimekwambia ni nani. Mimi si mimi, hata nikienda kazi, si kazi yenye wameenda pale mnafanyishwa interview, acha tu. After hapo unaungana. Alipatiwa ile kazi sababu alikuwa rafiki wa Jalango. Ndio alipatiwa ile kazi ndani na kupea. Obinna hakuna chochote. Yes, he talented. Yeah, there is nothing apart from kupaka ma makeup na kuingia nini studio. Hana chochote yule.
Mimi sasa sijui mimi nitasema nini hapo. Mimi nimeshalemewa kabisa.
Najua ataona interview na atanitafuta. Na mimi nataka kumwambia hata asinitafute, ako na namba yangu, eh? Aniambie nimtumie location mali nakaa kwangu, akuje kwangu kwa nyumba, anichukue pale venye amezoea venye watu wengine wamezoea kuchukuliwa, anipeleke kwa police station. We don't fear. Na asipochunga kama hata nikujia mimi ndo nitamwendea.
Ukapigwe.
Nitapigwa na pia yeye achunge sana isikuwe ndo mwisho wake
Kufanya nini?
ya kuishi. Mimi siku atanipiga ndo atajua kwa nini nilikuwa Mombasa. Mombasa sisi hatatuna kuangalia maji kule. Atajua kwa nini nilikuwa Mombasa kule.
Kwa hiyo ina maana ulikuwa umeenda maybe watu wanaonelea kama umetafuta ndumba.
Sasa nakwambia anipige.
Umbebea ndumba nini?
Anipige. Anipige. Achana na yule Bridget, sijui anaitwa nani, yule mwenye ana date naye sahi. Ataenda atadetiwa huko. Ni kamiti.
Sina mengi ya kusema. That is it. Tuachie maoni yako kwenye comment section kuhusu kijana ambaye anajaribu kushindana na Ndovu Kunia na kuna uwezekano anaweza pasuka msamba kakaangu.
So unasema Obinna ni ndovu.
Obinna ni ndovu.
Obinna ni mnyama.
Yani tembo kangu, big five. Part of the big five.
Hata KWS wakikusikia kusema hivi channel yako inaweza fungwa wewe. Unakokosea Big Five heshima.
Sawa basi.
SPM Buzz.